Bwana Yesu asifiwe. Zamani za kale kule kwetu kulikuwa na watu ambao, kulikuwa na mila, kulikuwa na watu waliotangulia kuishi. Wale babu zetu waliamini mtoto anayezaliwa akaota meno ya juu wanamuua, na mtoto wakizaliwa mapacha twins wanauawa. Lakini akiwa amezaliwa ametanguliza miguu badala ya kichwa anauawa. Kwa hiyo waliuawa watoto wengi sana kwenye ile milima, kwa kuwa wale watu walikuwa hawamjui Mungu, walikuwa wanafahamu miungu. Kwa hiyo waliamini kwamba akizaliwa mtu kama huyo analeta balaa kwenye jamii. Ni dini yao na imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawakuwa na hofu. Kwa hiyo wamama waliteseka sana. Unazaa watoto wako mapacha wazuri, unawaona wamama fulani wanakuja, wanawachukua, wanaenda wanawatwanga kwenye kinu mpaka wanakuwa uji. Lakini yule ambaye amezaliwa vizuri akaota meno ya juu, walikuwa wanamchukua, wanamjongea, wanamweka kwenye mwamba, cliff. Kule kwetu kuna miamba, kule milimani Upareni kuna miamba mirefu, wanamweka pale. Wakimweka pale kwenye ile mwamba, si anashaota meno, manake anaweza kutambaa. Akiamka anamtafuta mama, anaanguka na viringika kwenye ule mwamba mrefu, anabekia nani, watai wanakuja wanakula, wanaondoka. Unyama ule ulikuwepo kwa sababu kulikuwa hakuna hofu ya Mungu. Tushukuru hawa wazungu waliokuja tunaowaita wa missionary, walipoleta Lutherani kwa mara ya kwanza kule milimani, ndio waliokoa watu kwa mara ya kwanza. Tukapata mchungaji mmoja anaitwa, aliimba nafikiri Msechu, kitu kama hicho, ambaye ni Msangi, kitu kama Msangi au Msechu. Yeye aliokolewa, mzungu alipita akaona kamewekwa sasa ili kaanguke, akakachukua akakalea, akawa mchungaji na akatunga nyimbo nyingi tunazoimba kwenye kitabu cha liturujia. Hayo yote yamebadilishwa kwa sababu Yesu alikuja kupitia wale wazungu. Lakini nitake kuambia hata leo tunawaweka watoto na tunawatonga kwenye kinu, hiyo hofu haijaondoka, kwa sababu tunatoa mimba za watoto na sisi tunaitwa Rebeka, unaitwa Liliani, unaitwa majina mazuri, lakini ndiyo tunaotoa mimba. Si tofauti na yule aliyechukua mtoto akamtwanga kwenye kinu. Bwana Yesu asifiwe. Si tofauti na yule aliyechukua mtoto akamweka kwenye mwamba akafa. Kwa hiyo hatuwezi kuwashutumu Wapare tukasema walikuwa wanyama, walikuwa wanaabudu miungu mingine na walikuwa hawana kicho. Leo hii tunamtaja Yesu, lakini sisi ndio tunaotangulia kufanya mauaji, tunaoua watoto, tunaoua albino. Mauti iko juu ya nchi kwa sababu hakuna kicho cha Mungu ndani ya watu.